Achana na hayo, tuangazie taarifa kuhusiana na Valentino ambao ni siku ambayo husherekewa na wale ambao wanapendana au siku ambayo inajulikana kote ulimwenguni. Na leo tutakuwa tunaangazia taarifa kuhusiana na siku hii ambapo wapendanao, wanafunzi na walimu katika shule ya wanafunzi wenye mahitaji maalum ya Bugengi kule eneo bunge la Matayos, kaunti ya Busia, wamepata fursa ya kusherehekea baada ya kutembelewa na wahisani mbalimbali ambao wamewapa vyakula, sodo kwa wasichana na misaada mingine, kama anavyotuarifu Robert Malala.
Hii ni baada ya wanafunzi hao ambao wanaishi na changamoto mbalimbali za kimaumbile katika shule hii ya Bugengi Special eneo bunge la Matayos kutembelewa na wahisani wakiwemo mwakilishi wa wodi mteule kaunti ya Busia Beatrice Akinyi, wakfu wa Tina Nams na Dada Foundation, kisha kufurahia pamoja nao kwa kusakata densi, kuwapa vyakula, mavazi na misaada mingine. Wakiongea wakati wa hafla hiyo, mwakilishi wa wodi mteule Beatrice Akinyi pamoja na mkurugenzi wa Tina Nams Christine na Maindi wamesema kuwa wameamua kusherehekea na wanafunzi hao ili kuwaonyesha upendo hasa siku hii ya wapendanao.
Tumekuja kusherehekea na hawa watoto wapendwa siku ya wapendanao, because tumechagua hawa watoto because they are special and they are special in our hearts. And being a special day which is Valentine, tumesema tuje tuwaonyeshe upendo, tule pamoja na tusherekee pamoja. Hiyo ndio kitu ambayo imetuleta hapa siku ya leo.
Tumelelewa kwamba Valentine ni siku ya wapendanao ambao ni boyfriend ama husband. Lakini sasa sisi tukiwa tumeshirikiana na mheshimiwa hapa Honorable Beatrice Akinyi Pwapo na ile shirika ya Dada Foundation, tumesema we want to create our own niche. Mungu mwenyewe anajua sababu ambayo ametuweka hapa duniani. Sasa tumesema leo hatuna maneno mengi, kuja tu kusherekea nao ile furaha, tabasamu, kuweza kusherekea zile bidhaa ambazo tumewaletea ambavyo ni vyakula. Kwa sababu nahusiana na masuala ya hedhi, nimeweza kuwaletea pia bidhaa ambazo ni sanitary towels na zile panties, ambapo pia wavulana wameweza kupatiwa zile boxers.
Hata hivyo, wameelezea kusikitika na baadhi ya changamoto ambazo wanafunzi hao wanapitia, huku wakielezea umuhimu wa serikali kuwazingatia zaidi walimu wao kutokana na majukumu wanayokabiliana nayo.
Kama sasa shule nimeona bado ni shule ndogo ambayo inakuwa. Ningeomba hata kama ni county, national government wazidi waweze kusupport hizi mashule ili tusaidie hawa watoto wetu. Na kama hapa Bugengi nimeona wana handle watoto wote, wako na autistic kids, wako na hao mentally handicapped, wako na watoto hata kuna wale ambao wako disabled, wote wako hapa. So ningeomba shule, serikali iweze kutilia maanani na isaidie hawa watoto.
Ni kauli ambayo imeungwa mkono na mwalimu mkuu wa shule hiyo Evelyn Wanyama, ambaye licha ya kufurahia msaada huo amesema kwa shule hiyo inahitaji miundo msingi ya kisasa ili kuwezesha wanafunzi hao kupata elimu ipasavyo.
Ningependa tu kushukuru Mheshimiwa Beatrice Akinyi kwa majukumu ambayo amechukua na hatua ambayo amechukua kututembelea katika hii shule. Shirika zingine kando na county government wajue ya kwamba wako na watoto aina hiyo wenye wako na special needs. Tuko na vocational training hapa, tuko na walimu wa kutosha. Kitu tunastahili kuwa nayo ni tunataka tujengewe workshop katika hii shule. Hatuna workshop na tuko na vocational class katika hii shule. Tuko na walimu watoto, lakini hatuna workshop, hatuna vifaa za kutumia, na vifaa hizo mnavyojua ziko very expensive, ambapo tunataka kama tunaweza pata wasaidizi.
Evelyn Masai ni afisa kutoka idara ya elimu ya Anwai kaunti ya Busia, pamoja na Chesi Iliana kutoka wakfu wa Dada mjini Busia, ambao wanasisitiza kuwa wanafunzi hao aidha wanahitaji sare, viatu pamoja na mahitaji mengine, huku akitoa wito kwa wahisani kuingilia kati.
So tungehimiza yule yeyote ambaye anaweza saidia watoto, maybe uko na viatu za shule unaweza wanunulia. Kindly let us support them na mavazi, uniform.
Tushirikiane pamoja ili tukaweze kusaidia hawa watoto wetu, wako na changamoto mingi na tumeona katika hii shule.
Upendo huleta matumaini kwa wale ambao wanakabiliwa na changamoto mbalimbali katika jamii, na kitendo cha hivi leo kinaonyesha matumaini na afueni kwa wanafunzi wa shule hii ambao wanakabiliwa na changamoto mbalimbali za kimaisha. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Tukisalia kwa taarifa.